Si mnaona watu wananikimbishanga ati sikusoma. Sijui nini. Lakini si mmeona ile watu hawajasoma ni wengi. Tuko wengi sana. Mungu amefungua barabara. So unaona Tinga hana makaratasi ni kama mimi. Si mnajua Gideon hana makaratasi ni kama mimi. Si unajua hata hii akina Joe yote hii group hii yote hata ya Uhuru tunachunguza. Kukuja namna hiyo namna hiyo, mara wanasema ati hata sijui Sakaja ana, sijui nani ana. Sasa hata hatujui nani ana. Lakini tunaona hawa watu wamekuwa wakinitesa tu peke yangu kotini. Na kumbe watu ni wengi. Wamekuwa wananitesa tu kila siku, SUDI, SUDI. Na kumbe hata Tinga mwenyewe ni fulani. Kukuja watu wengine wote ni fulani. Sasa wenye wako na makaratasi, hata mimi nimeanza inquiry. Ni wachache sana. Mmoja yenye karibu nikubali karatasi zake ni mzuri. Naona ya Weta ni kama sio mbaya. Kusikia Kiingereza ya Weta, yani ni kama makaratasi yake haikukata shoka. Lakini hao wengine wote tu wa group moja. So wawache kunipeleka kotini kila siku, SUDI, SUDI. Kama ni aje? Na si ati sina makaratasi, niko naye, lakini wanasema ati huyu kuna question mark. Sasa ukienda kuona sasa wanasema hata unajua nilipenda sana vile walisema ati Tinga atuoneshe wenye walisoma na yeye, sijui nani, sijui hakuna, yani tuko tu, hata mimi afadhali ninaweza kuleta wenye tulisoma nao. So sisi wote ni same. Ama ni aje? Lakini niwaulize nyinyi Walunje, mkiniona vizuri vile nimesimama na vile mmekuja hapa na vile mmenipima pima, mimi nakaa mtu sikwenda shule? Eh? Mimi nakaa mtu fake? Ni aje? Si mimi niko mbele sana? Si ninashinda hata maprofesa? Mungu Yesu Mungu awabariki sana. Na kusoma kwa bidii kwanza ni kusikiza mzazi. Ya pili muende kanisani. Ya tatu, kama wasichana wako hapa, usiwahi kuwa na boyfriend ukiwa shule ya upili. Vile vile vijana, uvumilivu. That's why wanasemanga mvumilivu hula mbivu. You have to build your capacity first before uanze kutumia. Capacity ni kwa kila kitu, kwa mwili yako, kwa akili yako, kwa mali yenye utatafuta. Unasikia wasichana? Soma kwa bidii, sikiza mzazi, enda kanisani, umalize university, upate kazi yako. Huyu jamaa alikuwa Songoleta apate kazi yake, ama akuwe mwanabiashara. Muongee huko mbele sasa. Kama kuna maneno, huyu bishop na pastor atakuja asimame aseme basi hii maneno ni sawa. Lakini mkitaka kupotea, na examples wako hapa. Unaona hawa mama wamekaa hapa, wanawasiana hawa. We have examples here. Hawa sasa, kuna mwenye alizaliwa mtoto hapa akiwa form 2, mambo yake iliharibika. Wanaweza kukuambia. Kuna wenye walizaliwa watoto wakiwa standard 7, mambo yao iliharibika. Kuna wenye walikuwa warembo sana, lakini kwa sababu wanafikiria ni warembo, anakuwa na boyfriend huyu, anakuwa na boyfriend huyu, anapotelea hapa katikati. Wasichana wengi tulisoma na hao wenye walikuwa warembo hawana maisha. Wale walikuwa sura mbaya ndio wako na manyumba na makazi nzuri sana. Si ni mzuri niwaambie, ndio msiseme hatukuwaambia. So na wale walikuwa wajuaji, wale walikuwa wajuaji hata kwa wanaume wote, wengi wao walipotea. Mimi nikiwa kwa matatu nilikuwa very disciplined. Sikuwa na girlfriend. Girlfriend yangu ya kwanza nilioa akakuwa bibi yangu, kwa sababu nilikuwa naogopa ukimwi na mambo mingi. Na wenye walicheza wengi walienda, nikiwaambia hivi. So msikize vizuri. Na ni miaka kidogo sana